Yanga wanakwenda kufunga mwaka vizuri na wanakwenda kufungua inshallah saa 6 vizuri. Ushindi wa goli 1-0. Hiyo ndio faulo ya Stephane Aziz Ki iliyowapa uongozi na kufanya wakienda kuufunga mwaka wanamwagilia moyo vizuri. Rashid,
Yes, imekuwa ni siku nzuri sana kwa Yanga, imekuwa siku nzuri sana kwa wananchi kumaliza kile ambacho kwenye ligi wakiwa na kinara, lakini kumaliza na ushindi, kuongeza gap ambalo lipo yao na wapinzani ambao wapo nao. Haikuwa mechi nzuri sana kwa maana kwa performance ya timu ya Yanga. Hata mwalimu Cedric Kaze amezungumza, sio Yanga ambayo umeiona katika mechi ambazo wamecheza vizuri, leo si miongoni mwa mechi ambazo wamecheza vizuri. Hawajatengeneza nafasi nyingi sana. Intensity yao kwa maana speed yao katika uchezaji haikuwa kubwa sana, lakini kitu muhimu ni kuondoka na alama tatu, na hii ni karakta ya timu ambayo inagombania ubingwa. Unachukua alama tatu ukiwa umecheza vizuri, unachukua alama tatu hata kama haujacheza vizuri.
vizuri.
Ndicho ambacho unatamani kukiona kwa timu kama hii, na ndicho ambacho pia wameenda kukionesha. Mtibwa kipindi cha pili wamejaribu kufunguka na kusogea zaidi kwenye lango la Yanga, lakini Yanga walionekana kuwa imara. Kwa mwisho wa siku ni wameufunga mwaka vizuri Yanga kuondoka na alama tatu. Lakini ligi bado ipo na inaendelea. Michezo mingine inafuata. Kitu vizuri ni kwamba unaumaliza mwaka na pointi nzuri kuwa kinara ni kitu kizuri kwa Yanga kumaliza kwa namna hiyo. Kwanza hizi ni takwimu ambazo Mtibwa wamecheza sana mechi ya kuzuia.
Hizo ni takwimu za kipindi cha kwanza. Okay.
Mara nyingi wao wameamua wakikaba kuanzia kwenye mid block wakishuka zaidi chini, lakini Yanga wameutawala mchezo na wamepata mashuti matatu. Hawajawa bora kwa maana kufika na kupiga pasi mpaka kucreate nafasi ya kufunga, lakini kwenye mipira iliyokufa hizi shot on target ilitokana na mipira miwili iliyokufa ambayo yote amepiga Stephane Aziz Ki.
Miwili, yes. Stefan,
Yes, kwanza tukubaliane, Aziz amekuwa mtaalamu kwenye mipira ya upigaji ya namna hii.
mipira iliyokufa
Yes. Hii sio scenario ya kwanza. Nakumbuka ilimkuta Jonathan Nahimana.
Yeah.
Yes, mpira unadunda, anakutana nao, anatema. Ulimkuta pia Ali Ahmada, unamkuta pia Razak Shekimweli, lakini alifunga pia kwa set pieces dhidi ya Simba nakumbuka.
dhidi ya Simba.
Yes. Lakini hapo hapo pia kuna makosa ya kiulinzi ambayo mlinda mlango pia ameyafanya. Razak Shekimweli to me alipaswa kufanya bora zaidi ya kile ambacho amekifanya kwenye tukio kama lile. Kuna makosa ambayo ameyafanya yamegharimu timu, lakini makosa haya pia lazima umsifu pia Stephane Aziz Ki kwa ubora wake kwenye kupiga mipira ya namna hii.
Dominic Salamba, Mtibwa Sukari hatuwaoni mbele, huoni ile amshamsha mbele ya ushambuliaji, wapi kuna changamoto?
Nafikiri ukiangalia Mtibwa ni kama ambavyo aliongea mwalimu wao Mama Yanga kwamba wanaingia wakijua kwamba Yanga ni timu bora, wanaongoza ligi, kwa hiyo watakwenda kucheza katika mazingira ambayo hawataweza kutoa nafasi kwa Yanga kuweza kuwashambulia. Walichokifanya, wamekuja wameiheshimu Yanga, wanakaa nyuma ya mpira na wanashambulia baada ya kuwa wameshambuliwa. Nidhamu yao ya ulinzi imekuwa ni nzuri, na ndio maana kwa muda wote wa dakika 45 hujaona kosa kosa za wazi ambazo Yanga wamezipata, hasa kupitia kwa mtu kama Nani Mayele, hata mwenye Stephane Aziz Ki, wamekuwa wakikosa nafasi za kuweza kupenetrate kwa sababu Mtibwa wamekuwa na walinzi wengi, wana watu mpaka wanne mpaka watano kwenye ulinzi na kufanya pengine kwenda kuziba ile mianya ya Yanga kuweza kushambulia. Lakini wakati mwingine unapokuwa na wachezaji ambao wakubwa, wachezaji ambao wana muono na mtu kama Aziz Ki ambaye ana kitu cha ziada ambacho amekifanya, ndio mara nyingine unakwenda kuamua mechi. Hii mechi ukitoa lile goli ambalo limefungwa na Aziz Ki, maana yake unazungumzia pengine tulikuwa tunakwenda pumziko kukiwa hakuna bao, kwa sababu ukiangalia Mtibwa walijitahidi sana kuweza kuzuia na kushambulia kwa kushtukiza, lakini Yanga walidominate mpira kwenye eneo lao la ulinzi na katikati, bado wakawa wanashindwa kupata njia nzuri ya kuweza kupenetrate kwenye ukuta wa Mtibwa. Ukiangalia kasi ya mtu kama Tuisila Kisinda pamoja na Morocco wamefanikiwa kukimbia, lakini kile mipira ambayo ilikuwa inaingia ndani Mtibwa walikuwa wazuri kuweza kuondoa zile aerial balls, lakini pia kuziba mianya. Lakini mwisho wa siku lazima uwe na mtu kama Aziz Ki ambaye ana uwezo wa kipekee, ana kitu cha ziada ambacho amekuwa akifanya. Na ukiangalia kama ambavyo ameongea Rashidi leo ni kama mara ya nne anafanya kitu kile kile. Kwa hiyo nafikiri ni wakati wa magolikipa pamoja na Makipa kuweza kuzifanyia tathmini za kina hii mipira ambayo anakuwa anaipiga, kwa sababu kuna kitu cha ziada ambacho anacho na kimekuwa kikiwasumbua walinzi. Wakati mwingine kipa anaweza kuucheza kwa maana kama akauzuia, lakini ukaona kwamba wachezaji wengine wa Yanga wanakwenda kumalizia, na tayari kwa upande wa safu ya Yanga wameshagundua kwamba Aziz Ki akiwa anapiga mipira unaweza ukaona Tuisila na Faridi walikuwa wanakwenda kuwataki wakiamini kwamba ni mipira ambayo sio rahisi golikipa kuweza kuienda, lazima atatema na au kwenda kumalizia, lakini kwa bahati mbaya leo golikipa anapotema mpira unaingia nyavuni.
Sio rahisi kwa goalkeeper, yes,
Kwa hiyo ni mechi ambayo imeamuliwa na uwezo binafsi wa Aziz Ki, ingawaje Yanga bado hawakuweza kutengeneza nafasi nyingi za wazi kwenye eneo la mwisho, lakini pia Mtibwa walikuwa ni bora wakati mwingine kwa mipira counter attack, walikuwa wanafika, lakini bado kwenye maamuzi ya mwisho ukiangalia mtu kama Duchu kapata nafasi zaidi ya moja za kuweza, mtu kama Mwesa kapata nafasi, lakini matumizi ya nafasi yamekuwa sio mazuri.
wa mchezaji mmoja. Mwesa alipata pia nafasi.
Kwa hiyo ni mechi ambayo imekuwa ni nzuri, ni mechi ya wazi, kasi sio kubwa, ingawaje pia Yanga wanashindwa zaidi kupitia katikati. Aziz Ki bado anakosa kuwa na connection nzuri na Sure Boy pamoja na Mauya. Mauya muda mwingi anakuwa anaisaidia timu kwenye kulinda, sio mzuri kwenye kushambulia, na hata kasi ambayo amekuwa nayo kwenye kutransform kutoka kwenye eneo la kushambulia imekuwa ni ndogo. Kwa hiyo wanatakiwa waongeze kasi ili pengine kuweza kunufaika na idadi ndogo ya walinzi wa Mtibwa wakati wanakuwa kwenda kushambuliwa na kunyang'anywa mpira.
Dominic Salamba, hizo ni takwimu za dakika 90 za mchezo mzima. Umiliki wa mpira ni kwa asilimia 48 kwa mwenyeji Mtibwa, asilimia 45, lakini asilimia 55 kwa Young African ambaye amepata ushindi leo wa goli 1-0. Ni aina gani ya mchezo uliochezeka kwa dakika zote 90, Dominic?
Kimsingi haikuwa mechi ya kuvutia sana kwa maana ya kuweza kuona kasi kiwanjani, kuweza kuona nafasi ikitengenezwa, uwezo binafsi, lakini ilikuwa ni mechi ambayo ina mbinu na nafikiri Yanga waliingia zaidi kwenda kutafuta matokeo katika mechi ya leo. Unaweza kuona umiliki wa mpira asilimia 55, lakini pia wakiwa wameingia golini mara nyingi, unazungumzia jumla ukianzia kwenye shot on target, off target mpaka kwenye kona, waliingia golini karibia mara 17.
Mara 4. 17, yes.
Wameingia golini, lakini walikuwa wanaingia katika mazingira ambayo ulikuwa huwezi kuona nafasi zilikuwa ziko za wazi zaidi. Ni mechi ambayo waliingia sasa kwenda kutafuta matokeo. Haikuwa mchezo ambao wengi tumeweza kuona umiliki wa mpira kwa sehemu ya mwisho. Hatukuweza kuona yale mambo ambayo alikuwa anafanya Fiston Kalala Mayele, kasi yake ile, nafasi hazikuweza kupatikana. Mtibwa walikuwa na nidhamu kubwa ya kuweza kulinda na walifanikiwa, lakini isipokuwa kosa moja ambalo lilifanya, lakini pia ubora wa Aziz Ki ndio umekwenda kuamua mchezo. Kikubwa ni kupata alama tatu katika mechi ya away, na ilikuwa ni mechi muhimu kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa inakwenda kufanya lile gap lililopo baina yake na anayemfuatia liendelee kubakia pale pale. Leo hii unazungumzia wakiwa wana mechi 19 wana pointi 50, na anayemfuata ni Simba mechi 19 ana pointi 44, tofauti ya pointi 6.
Huo ni msimamo sasa wa baada ya ushindi wa leo. Mechi 19 wana pointi 50, pointi 44,
Lakini Azam ambaye baadaye wana mechi wana mchezo unaofuata zile Mbeya City wana pointi 37, na wana mwisho huku unakuja kukuta kuna Polisi Tanzania ambaye ana alama 10 pamoja na Ruvu.
pointi 37. Polisi Tanzania na Ruvu Shooting
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mpaka mwaka unapinduka wanakuwa hapo kileleni wakiwa na tofauti ya alama 6, lakini bado wakiwa wamebakiwa na michezo 11 mkononi kuhakikisha kwamba wanakwenda kutetea ubingwa.
11.
Lakini pia kwa upande wa Mtibwa, manake leo wanakuwa wanafunga Mtibwa kwa mara ya 14 katika zile mara ambazo wamekutana mara 26. Kwa hiyo
Tafsiri ni kwamba Mtibwa amekubali kuwa mteja wa Yanga mpaka nyumbani kwake
mara 14 na katika mechi ya 26. Kwa hiyo nafikiri wamechukua rekodi nzuri, lakini wanaendelea kutengeneza hali ya kujiamini wakati tunakwenda kupumzika kwenye mapumziko ya Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo kwa upande mwingine ndiyo maana ya kuwa kwenye ligi, kuna wakati lazima hautakuwa bora sana kiwanjani, lakini kikubwa nafasi utakaweza kuipata uweze kuitumia, na hapo ndipo inakuja maana ya kuwa na wachezaji wakubwa ambao wanaweza wakaamua kwenye mazingira magumu.
kuamua matokeo.
Kuna wakati unaweza kuwa una timu nzuri, lakini ukawa unakosa wachezaji ambao wana uwezo binafsi. Kwa hiyo mechi kama hii ndio unajua kwa nini unakuwa mtu kama Aziz Ki ambaye anaweza kwenda kupatia matokeo ambayo Yanga ameweza kupata. Kwa hiyo hii kwa ujumla wake ukienda kujumlisha ni kwamba mechi ya leo imekwenda kuamuliwa na uwezo binafsi wa Aziz Ki katika faulu ambayo ameweza kuipiga, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba mimi nafikiria ufike wakati wa walimu wa makipa waweze kuangalia kile anachokifanya. Si makosa ya magolikipa moja kwa moja kama wengi ambao wamekuwa wakizungumza, isipokuwa ni ubora ambao yuko nao hasa kwenye mguu wake na aina ya faulu ambazo ameweza kuzipiga, kwa sababu ni zaidi ya mara tatu amepiga na ameweza kufanikiwa.
Stefan anazipiga.
Kwa hiyo kuendelea kuamini kwamba ni makosa ya magolikipa maana yake ni kuendelea kufanya Aziz Ki aendelee kuzifunga na kuzifunga hadi siku kuweza kuendelea.